Na appreciate sana for the support you're giving us. The industry, artists, nyinyi ndio mmefanya muziki imefika mahali imefika na comedy imefika mahali imefika na brand nyingi sana hazingekuwa, maselebu wengi sana wangekuwa relevant bila nyinyi. So every time mazee we call on online media ama media in general, na wakikuja mazee, we appreciate you because nyinyi ndio oxygen ya industry. Bila nyinyi mazee hatutakuwa. Now I'll be very quick. Juu yangu tu ni media statement. So I've been in the industry for now going 18 years. Nimefanya comedy sana kuanzia 2008 on Churchill Live, Churchill aliniokota huko nikiwa chokora akaniosha. So that was 2008, yeah. God has been good. Nimekuwa na favor mingi sana, nashukuru Mungu every morning, hata nikienda kwa bed pia. A lot of grace, a lot of goodness from God. Yani nimeona God's kindness, yeah. Bro, ni kubaya. Mimi lazima ni tuingie leadership. Ile tu, yani hata nikipata MCA nitaingia. Hata mkinipea women rep Kiambu ama Nairobi, bro nachukua. Juu tunataka kuingia kwa ile building wetu tumesema for 4 years. Hiyo building lazima tuichange. We are all going for political seats. Actually, I'm going around the country. We are launching with something I'll invite you. We are launching Youth 47. We must all go for political seats. Not just to better our lives, but to also change Kenya and also to better our generation. Yeah, I am going for a political seat. Wewe pia ukitaka bro tutakusupport. So Lang'ata ni kama home. Lang'ata wamekuwa wakinitaja taja, sijui kwa nini. Yeah, so nilienda kuwasikia. Nilienda kuwasikia. Nilienda kuwasikia. Unajua lazima tusimame. Eh? Hiyo nayo ni lazima. Kusimama tutasimama. Na pia tutasimama tuta announce officially. Yeah? Na tutoe wale watu hao wenye wako kwa hii hata sasa wako hapa. Tuwatoe. So the people will be in this parliament in terms of young people. Sitaki kuongea story wa mama. Ni Babu Owino, Ndindi Nyoro, Peter Salasya and huo mwingine nani? Sifuna. Take it to the bank. Afit. Ha? Kama hujasikia jina yako. Kama hujasikia, we are going to rally. We are going to call upon. Mungu ametupa enda, hatujaanza. Ai. Hatujaanza. Hizo tumefanya hapo Lang'ata ni hizo ni si warm up, ni tu ni mchezo. Hatujaanza. Tunaenda vijana at 71, mnadanganywa ati 68. 71% of voters are young people. Wanavyo wanacheza magame hapo wanasema nimejisahau. Wameanza kusema ati vijana ni psychological warfare. Vijana wachukuangi kura. Hata jana kuna kitu nimepost hapo Lang'ata, ati Eriko hawana kura, hata ungetafuta wamama, hao ni walevi, hao wako on drugs. Vijana hawezi panga line. We! Wewe. Hey. Mlifanya hiyo mistake once na mnairudia tu. Kwani ama ni Mungu anawa confuse? You called Gen Zs TikTokers. Nyinyi watu. Kwa parliament mkaamka mkasema, "Oh, Mr. Speaker sir, I was in Kenyatta University, I did graphic design. I can tell you when a video or a photo has been doctored. This photo has been doctored, there was no maandamano. In fact, these are TikTokers." We! Walitoka mbio hapo parliament. Wanaingia maambulance. Do not underestimate young people.